Mungu akubariki sana. Karibu sana katika channel hii, Tafsiri ya Ndoto Yako, ukiletewa nami na Reverend Peter Shama Njihia wa Greater Works International. Tuko pale Utawala, Nairobi hapa Kenya. Sasa nataka nikusaidie leo kuweza kuelewa ndoto hizi ambazo zinakuonya. Huwa unapoziota ni ndoto ambazo zinakuonya kuhusu mashauri ama ushauri unaopewa na mtu. Kuna wakati unaweza kujikuta kwenye hali ngumu, waweza ukajikuta kwenye matatizo na ukawa unataka kwenda kutafuta ushauri kwa mtu, kisha ukaota ndoto hii, mojawapo ya hizi ndoto zikawa zinakuonesha ama zinakuonya ya kwamba unahitaji kutahadhari sana kwa ushauri utakaopewa na huyo mtu. Nisikize, mtu yeyote unayomwamini ama anachangia kwa ushauri, anakupa ushauri, huwa anachangia 80% ya maisha yako. Yaani katika maisha yako huwa amechangia pakubwa sana. Kwa hiyo mtu ambao unadhamini ushauri wake ni mtu ambao kwa lugha nyingine anatawala maisha yako katika 80%. Sasa wewe unabaki na 20%. Kwa hiyo huyo mtu ana mchango mkubwa sana kwa maisha yako ambao unahitaji kujua. Sasa sio kila mtu atakushauri, sio kila mtu utafata mashauri yake. Sasa watu wengi wameangamia, watu wengi maisha yao wamejikuta kwenye hali ambao hawafahamu ama hawezi kutoka ndani yake kwa sababu ya mashauri waliopewa. Ndoto ya kwanza, ukiota ndoto hii inakuonesha kuwa ushauri unaopewa sio nzuri. Unapoota unakula chakula, labda ni samaki ama nyama, chakula yote ile. Kisha unapotaka kula chakula hichi na ni mtu amekupa, unaona umesaviwa na mtu fulani ama rafiki amekupa chakula hiki ama mtu wa familia. Kisha unapoenda kula chakula kwenye ndoto, unakuta chakula samaki ile nyama, zile mboga ama matunda yako na wadudu. Kuna wadudu, kuna zile maggots. Unaelewa maggots? Wale tunazitaji kwa Kiswahili, wadudu ambao huwa wanatokea wakati kitu kimeoza. Unapoona chakula kwenye ndoto, samaki ulikuwa unakula ikatokezea, unakuta wale wadudu, unakuta labda ni nyama ama ni mboga ama ni matunda, basi ndoto hiyo inakuonesha, Mungu anakuonesha ushauri unaopewa na fulani, ama kuna ushauri utaupata sio nzuri. Epukana kabisa na ushauri ambao unaenda kupewa. Kuna huyu mpendwa akaandika akasema aliota anapewa samaki, kisha alipokuwa akila ile samaki akakuta ndani kuna wadudu. Sasa katika hali ya kumuuliza, nikamuuliza ni nani alikupa samaki? Akasema ni shangazi. Nikamuuliza umewahi enda kwa shangazi kutafuta ushauri wowote ule? Akaniambia ndiyo, wakati ninapopitia kipindi kigumu, yeye ndiye mtu wa kwanza, yeye ndiye mtu wa kwanza kunishauri, na ushauri wake huwa nazingatia na kufuata. Nikamuuliza nieleze kama tukio lipi ambalo alikupa ushauri. Akaniambia kuna wakati biashara haikuwa nzuri, na wakati biashara aliona, nilipomwambia biashara haifanyi vizuri, akanieleza ya kwamba nifunge hiyo biashara, ni jaribu kazi nyingine hata kuajiriwa. Nikamuuliza sasa ulifata kile alichokueleza? Akaniambia ndio mtumishi, nilipotafuta kwenda kuajiriwa maisha yalikuwa magumu.
Na akaniambia sio mara moja, hata ndoa yake wakati na matatizo, akimuuliza shangazi, ushauri wa shangazi amwambia, wachana na huyu, muache. Kwa hiyo ndoa yake imevunjika mara mbili. Sasa wakati huo anaota ndoto hii, anaona shangazi anampa samaki, akitaka kula anakuta wadudu ndani. Ni wakati ambapo alikuwa anapanga kuchukua mkopo aende akarudishe biashara ambayo alikuwa anafanya mbeleni. Nikamwambia, na sasa ulikuwa unapanga kufanya nini? Akaniambia, nilikuwa nimeshamweleza shangazi nataka kwenda kumuona anishauri nitafanyaje katika biashara. Kaambia usijaribu, ndoto hiyo hiyo ulioota Mungu alikuwa anakuonya, achana na mashauri yake. Na wacha nikwambie, alipotii na round hii ya kumuhusisha shangazi, anafanya vizuri. Anafanya vizuri. Kumbe mashauri aliyekuwa anapewa ilikuwa ni ya kumpotoza, haikuwa mashauri mazuri. Sasa unapoota ndoto kama hiyo, elewa kwamba unaonywa. Chunga sana ushauri unapewa. Ndoto nyingine ya pili, labda unaota na mkate. Unaona unapewa mkate na mtu, kisha mkate ukaanguka, ukatoka mkononi ukaanguka, ama unapoumega ule mkate unakuta kuna nge, yani scorpion ndani, ama buibui, ama nyoka walio hai. Unaona kabisa wako hai. Mungu anakuonya, anakuambia huyu anayekushauri, ushauri wake utaonekana kwa nje ni nzuri, lakini ndani kuna sumu, ndani kuna uharibifu, ndani kuna nyoka, kuna poison. Kwa hiyo ukichukua ule ushauri uiapply kwa maisha yako, basi utaumia, utaumia. Angalia sana. Leo nakuguzia tu baadhi ya ndoto ambazo nimepata kwenye comments. Hizi ndoto ni hatari, ni ndoto ya kuonya. Sio kila mtu anapaswa kuchangia maishani mwako, yani kukupa ushauri. Kwa hiyo unapoota unapewa mkate kaanguka kutoka mkononi mwako, ama unaota unapoenda kuumega ule mkate unakuta ndani kuna nge, scorpion, ama buibui, ama nyoka, ama unapata ya kwamba ndani kuna mchanga. Tafadhali angalia nani anakuonya, nani anakupa maagizo, ni nani anayekuagiza? Samahani, nani anakuagiza? Zingatia maonyo haya. Mungu atatumia vyakula. Kwa nini anakuonesha? Anatumia vitu ambavyo unavila? Ni kwa sababu ushauri ule unaopata ni kama chakula kinakuingia, na unapoizingatia basi kuna hatua inachukua. Ndio maana Mungu siku zote aliwaambia Waisraeli, mkazingatia maagizo yangu. Yaani Mungu alikuwa anataka wasikie maagizo. Kwa hiyo mtu anayekushauri anakupa advice, huwa anakupa maagizo. Kwa hiyo maagizo ni kwamba unahitaji kufuata kile anachokwambia. Sasa hii ya huyu unayeona kwa ndoto ni hatari. Mungu anakuonya. Mungu anakuonya. Ndoto nyingine kuhusu Mungu anakuonya kuhusu maagizo. Ni pale unaona mtu anakupa tunda pia. Anakupa tunda, lakini unapoenda kula ile tunda unakuta sio nzuri. Please avoid ushauri kutoka kwa huyo mtu. Kaa mbali na mashauri yake. Ndoto nyingine pia inakuonya usizingatie maagizo unapewa, labda na rafiki ama mume wako, mke wako, ama mtu wa jamii, ama hata jirani. Wakati mwingine unaweza ota unaona mtu anakusalimia, lakini amevaa gloves. Amevaa gloves. Unaambiwa ushauri wa huyu mtu, huyu mtu ni mnafiki. Anakuonesha kwamba anakujali na kile anachokwambia, ila the real yeye ukweli ameuficha, yeye ameficha. Hataki uone, ujue, ukafahamu ukweli. Biblia inasema katika kitabu cha Methali 23:23, nunua kweli wala usiuze.
Kwa hiyo yeye hataki upate ukweli, kile anachokwambia ni fake. Na wengi mmeenda na vitu kama hivi. Hata wakati mwingine ndoto nyingine unakuta unaweza ukaota ukapata kwamba mkono wako una kinyesi, ama labda ulikuwa sijui unafanya jambo fulani, kama mwingine aliandikia jana, kisha mkono anaona mkono wake uko na kinyesi. Sasa hii inakuonyesha kwamba kuna ushauri unaochukua itaharibu kazi ya mikono yako. Itaharibu kazi ya mikono yako. Kwa hiyo mwana wa Mungu, zingatia sana ndoto hizi za vyakula ambazo Mungu anakuonesha. Kama umeota ndoto ambazo unaona ziko na wadudu, chakula zina wadudu hao, basi angalia sana mashauri unayopewa. Sio kila mtu unahitaji kumkimbilia kwa ushauri. Kwa hiyo hii ni siri tu, ni siri ambao imo katika ndoto za vyakula. Unapoota na vyakula, hii ni mojawapo ya siri ambayo iko pale. Unahitaji kujua, usishindwe kuelewa ni nini, mbona naota. Nitaendelea na zingine ambayo itakusaidia. Basi Mungu wetu akubariki na akutendee mema. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Huyu ni pastor wako Peter Shammah Njihia. Usisahau, kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nami, usisahau kulike, usisahau kusubscribe, na pia muda ambao huwa napatikana nikiwa live ni saa 5 za asubuhi, kama sijashikana, kama sina shughuli. Lakini hata nikiwa na shughuli huwa wakati mwingine nakuja nikiwa nimechelewa. Sasa unauliza nitawezaje kujua wakati uko live? Fanya hivi, kama huja subscribe kwa channel hii, wewe subscribe, alafu kuna ile notification bell, bonyeza, weka on. Dakika yote, muda wote ule nitakuwa nimeingia YouTube, watakutumia ujumbe ambaye itakusaidia kuelewa kwamba niko hewani. Saa 2 za usiku, saa 2 za usiku pia niko hewani. Hivyo Mungu akubariki.